Mashirika na vyama vya kiraia nchini amekifuta Chama cha Wakulima Tanzania TASO na kuzuia shughuli zote zinazofanywa na chama hicho kote nchini. Taarifa zaidi na Hosia Cheo.
Wakulima Tanzania TASO kimesajiliwa na serikali mwaka 1993 kwa ajili ya kuratibu shughuli za kilimo na kukutana na wakulima kuanzia ngazi ya chini. Katika kikao cha kwanza cha maandalizi ya maonyesho ya wakulima, wafugaji na wavuvi wa kanda ya nyanda za juu kusini, barua ya msajili wa vyama vya kiraia nchini ikasomwa.
Moja ya barua ambayo tumepata ni inayoelezea kufutwa kwa TASO ambayo imeandikwa na msajili wa vyama kwamba ameifuta kuanzia tarehe 3 mwezi wa 5. Uamuzi huu wa msajili wa kuifuta TASO, tunachukua fursa hii kujulisha kwa majukumu yote yaliyokuwa yanatekelezwa na TASO katika kuandaa na kusimamia maonyesho ya kilimo na sherehe za wakulima Nane Nane yatatekelezwa na serikali za mikoa kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mkuu wa mkoa wa Katavi Meja mstaafu Raphael Muuga, ambaye amekuwa mwenyekiti wa kikao hiki cha maandalizi ya Nane Nane kanda ya nyanda za juu kusini, ametoa maelekezo juu ya kufutwa kwa TASO nchini.
Kwa watu wa TASO, kwa sababu imetokea wako watu, naomba wawasiliane na viongozi wa mkoa wapate maelekezo, na naomba watoe ushirikiano kwa sekretarieti ya sherehe ili kusudi mambo yetu yaweze kwenda vizuri. Kile ambacho tayari kiko kwenye akaunti zenu, tunaomba kiwasilishwe kwenye akaunti ya RAS Mbeya, na kama kuna fedha yoyote ambayo tayari imeshalipwa kupitia kwenye akaunti yenu, basi na yenyewe kutoka kwenye halmashauri zetu na sekretarieti iweze kuwasilishwa kwenye akaunti hiyo ya RAS.
Kubali kufutwa, ndugu mwenyekiti, lakini kama taasisi kubwa ya TASO iliyoanzishwa na serikali yenyewe, kuifuta haraka hivyo bila maelekezo sahihi kunaweza kukaleta pengine maneno ambayo hayafai. Sisi tunatii amri, lakini tungependa ufafanuzi.
Maonyesho ya Nane Nane mwaka huu yataratibiwa moja kwa moja na serikali. Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Wasache wa TBC.